Mungu mkuu na mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tunaweza tukaketi mbele zake Bwana. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Bwana ametuwezesha kuingia katika nyumba hii mara tena. Tukufu na sifa ziweze kumrudia. Na leo ninataka kuleleta neno kwako ya kwamba ulioyapitia sio bure. Ulioyapitia sio bure. Kuna sababu ya kila jambo unalolipitia. Mungu wakati alikuwa anaandamana na Moses, aliambia Moses ya kwamba mahali popote watafika na wapige kambi, haria hothe magathie na mambe hema ciao. Mungu akamwambia kwamba ningetaka urekod mahali hapo vile panaitwa. Jambo lingine, urekod vile mulikaa mahali pale na yale mambo mlipatana nayo. Kwa hivyo akamwambia Musa ya kwamba ni vizuri kuwa na record ya mlipofika jangwa fulani, mlipofika mahali fulani, ni mambo gani yaliyotukia, na akamwambia kwamba aandike hayo mambo yote, kwa maana kuna kusudi na kuna sababu. Pia mnakumbuka ya kwamba wakati Mungu alimwachia Yoshua baada ya Musa kuondoka, wakati walikuwa wanavuka mto Jordan, Mungu alimwambia wanapofika katikati ya ule mto ya Yordani waweze kuchukua mawe mle ndani ya mto, na wakiweza kuyachukua wakitokea waende watengeneze mahali wayaweke hayo mawe. Na wakati ambao kizazi kile ambacho hakikujua ya kwamba walikuwa ng'ambo ile na walivuka bila daraja, walivuka kwa uwezo na nguvu za Bwana, watawauliza na sababu ya haya mawe kuwa hapa ni gani? Sasa watawaambia kwamba tulikuwa ng'ambo ya mto Jordan na Mungu akasema tutavuka, na wakati huo mto huo ulikuwa umevurika kabisa, lakini kwa uwezo na nguvu za Mungu na kwa sababu ya kufuata instruction. Praise the name of the Lord. Maana kindu kimwe turanagirwo na Ngai, jambo moja ambalo linafanya tupoteanwe na Mungu ni kutofuata instruction, kutofuata maelekezi ambayo Mungu anakupatia katika life. Wakati wowote utafuata maelekezi, nataka nikuambie safari yako na mambo yako yatakuwa rahisi. Kuna kitu nimekuwa nikisema ya kwamba just hii safari ni rahisi sana, just meet the requirement ambazo Mungu anakuambia. Ukishafanya vile Mungu anavyosema, safari yako na mambo yako yatakuwa rahisi. Kwa hivyo Mungu anapenda sana record. Anapenda sana mtu ambaye ana keep record za yale mambo amepitia. Yakiwa mazuri sana, weka record. Yakiwa mazito sana, weka record. Yakiwa matamu sana, weka record. Yakiwa machungu sana, weka record. Praise the name of the Lord. Hiyo rekodi kuna mahali itakusaidia. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kama sasa kuna mtu hapa, labda saa hii unaona kimlima kikubwa, lakini kabla ya huu mlima, imagine kuna mwingine Mungu ashabomoa juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Kabla ya hii vita unapitia, kuna ingine Mungu ashapigana. Kwa hiyo record ni kitu cha maana sana, my friend. Usiwahi kosa ku keep record katika maisha yako, kwa mazuri uliyoyapitia, kwa mabaya uliyoyapitia. Ni vizuri kuwasamehe watu wengine waliokupitishia mambo, lakini ni vizuri kutosahau yale ulio. Tuko pamoja? Maana safari bado hujafika. Na neno linasema ya kwamba wakati wa ukisoma katika kitabu cha Genesis 26 inasema ya kwamba wakati ambao Ibrahimu alikufa, kukawa na njaa nyingine wakati wa Isaac kama ile iliyokuweko wakati wa Ibrahimu baba yake. Si unaona maisha yanajirudia, mambo yanajirudia. Kwa hivyo it is good to keep record, ndio uweze kujua ya kwamba vile Mungu alimsaidia baba yangu, amen, huyo Mungu aliyesaidia baba yangu wakati wa njaa, hata mimi leo atanisaidia. Nitamtumainia Mungu wa baba yangu. Praise the name of the Lord. Record ni kitu cha maana sana. Na ninaposema hivyo ku keep record, Naweza nikaingia kwa mtu mmoja ambaye alikuwa wa hii church, tulikuwa tunaomba naye, hata alikuwa anakaa hizi nyumba ziko hapa, naitwa Mteti Center. Na wakati alikuwa anaishi hapo, alikuwa ameambiwa na madaktari hatawahi pata mtoto, na akaambiwa usiwahi hatarisha maisha yako kwa kwenda kupata mimba, maana ukipata mimba tu utapoteza maisha yako. Lakini wakati alikuja kwangu, nilipokuwa ninamuombea mbele za Mungu, Mungu akaniambia, ambia huyu mama nitambariki na watoto watatu kinyume na maoni ya daktari na kinyume na vile tunasema ya kwamba si tunabarikiwa kinyume cha sheria. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akavuja sheria kwa ajili yako, na Mungu ni Mungu mvuja sheria zilizowekwa na wanadamu na shetani. Kwa hivyo wakati nilimwambia hivyo huyo dada, akaenda akapata mimba, mimba ikaanza kumsumbua sana. Wakati alienda kwa madaktari, wakamwambia vile walikuwa wamemwambia ya kwamba tulikuwa tumekuambia ABCD, kwa hivyo sasa uko kwenye hatari. Kamwambia ya kwamba mimba yako sio kuhusu madaktari, ni kuhusu Mungu. Kwa hivyo weka ushirika mzuri wewe na Mungu, kwa maana yeye aliyevunja hii sheria ataweza kumlea huyo mtoto ndani ya tumbo yako na atakuja kupatikana. Sasa tukaendelea na maombi, tulikuwa tunaomba usiku na mchana. Sikuwa nazima simu yangu, kwa maana anaweza nipigia mpaka saa 8 ya usiku, saa 9, kwa sababu labda amefamiwa, adui amemfamia. Bwana asifiwe. Na anasikia kabisa lazima tuombe. Sasa tulikuwa tunaomba hata usiku, tunaomba, tunaomba mchana, tunaomba asubuhi. Kushida kwake ni Mungu, kukula kwake ni Mungu. Hiyo sasa kwa sababu ya record, alipoenda Kiambu Hospital kujifungua, ikawa sasa kwa sababu ya vile alikuwa ameambiwa, hata yeye anastuka, na mtoto Mungu alimlea akafikisha hiyo miezi. Nataka kuambia juu ya kukeep record. Praise the name of the Lord. Wakati yule dada alienda kwa hospitali na akasumbuka sana, wakajaribu kumweka zile dawa na akawa ni kama hakuna kitu kina respond vizuri. Yule dada alienda akalalia ile kitanda ya watu wa mama kujifungua. Akasema ya kwamba kuna Mungu ambaye amenisaidia kwa hii safari, kutoka mahali nimetoka mpaka mahali nimefika. Na anasema hivyo akiwa na shout. Akasema ya kwamba na huyo Mungu anaitwa Mungu wa Mûirûrî. Akasema even now ninatarajia huyo Mungu wa Mûirûrî anisaidie. Alisema ya kwamba Mungu wa Mûirûrî. Saa hiyo anapush mtoto kumaliza le mtoto alikuwa nje. Praise the name of the Lord. Akajifungua mtoto normal. Wakati ambao mtoto alitoka, wale wamama wote walikuwa kwa hiyo ward walikuwa nasema Mungu wa Mûirûrî. Nakwambia walibarikiwa na watoto bila operation. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya Mungu wa Mûirûrî, ilibidi niitwe Kiambu Hospital niende nikaone wale watoto wote wamezaliwa kwa sababu ya Mungu wa Mûirûrî. Nilipofika kule, wamama waliambiwa na huyo mama, yule ndiye Mûirûrî. Wote walisimama wakaanza kushangilia na kucheka. Amen. Kawasalimia watoto nikawadedicate. Kwa nini yule mama alisaidika? Ni kwa sababu ako na record. Hallelujah. Ya kwamba kuna Mungu ambaye amekuwa pamoja nami kwenye hii safari, Mungu ambaye hajaniacha. Ingawa niliambiwa ya kwamba haiwezekani, huyo Mungu alisema kwake inawezekana. Na kwa sababu niliweka imani yangu kwake, wacha hata sasa nimtegemee. Wakati alikumbuka huyo Mungu na akaweza kumtaja huyo Mungu, akatenda muujiza. Praise the name of the Lord. Amen. Unahitaji tu ukumbuke ni wapi mmetoka na Mungu. Ukumbuke ni vita gani Mungu amekupigania. Ukumbuke ni mambo gani Mungu ashatenda katika maisha yako. Umwambie kwamba hata hili Bwana utatenda. Praise the name of the Lord. Na umwambie shetani ya kwamba shetani, sikia, I remember 1999 ulinisukuma sana, karibu uniangushe, Mungu akanishikilia. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao mnafaa mnakumbusha shetani mpaka date na mwezi na masaa ambayo Mungu aliwasaidia. Namwambia shetani, kumbuka there is time ulikuwa unataka kunimaliza na ulifanya ABCD, lakini Mungu aliniokoa. Even now huyo Mungu yuko hai, atanisaidia. Praise the name of the Lord. Kukumbuka kule mmetoka na Bwana Ni ushindi mkubwa sana katika maisha yako. Na ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, msiwahi sahau. Amen. Msiwahi sahau kule tumetoka na nyinyi. Jambo moja aliwaambia wana wa Israeli ni kutosahau. Na mtu asiposahau kule wametoka na Bwana anakuwa ni mshindi milele. Jambo lingine linafanya, yani Bwana anasema ya kwamba kukeep record kuna kusaidia kuwa mshindi, kwa sababu ile vita unapigana kunayo ingine Mungu ashapigana katika maisha yako. Kwa hivyo unakumbuka hivyo na unashukuru Bwana na unamuinua Bwana kuliko kulia na kulalamika, unamuinua Bwana na unashukuru. I remember wakati mmoja nilikuwa nimekuwa block kabisa, sina pesa yeyote, na kuna ndugu aliniweka kwenye majaribu. Kaniambia, Mûirûrî, umenihubiria sana kuhusu imani na nilikubali kufuata imani, lakini leo, amen, ni vile mnakaa na mtu anajua hauna kakitu. Unajua rafiki yako unamuelewa, unaelewa saa hii anapitia hali fulani. Sasa alikuwa anajua hivyo, kaniambia leo Mungu afanye tukule nyama na chapo na usikope. Bwana asifiwe. Kaniambia if huyo Mungu umenihubiria hizo siku zote yupo na unataka nimuishie, huyo Mungu afanye leo tukule nyama na chapo. Wapendwa, nilichanganyikiwa na ameniambia nisikope. Hakuna kukopa. Haleluya. Hakuna hiyo ingine inaitwa kufuliza. Hakuna kufuliza. Akaniambia nataka tuone huyo Mungu wako leo. Na akaniambia kama nitamuona leo nitaishi kumwabudu milele. Kama sitamuona leo, leo nisikule nyama na chapo imetoka kwa huyo Mungu, tunaachana na yeye leo leo. Oh my God. Bwana asifiwe. Nilichanganyikiwa, na kwa sababu tangu zamani mimi napenda kulima, napenda sana kulima. Nilichukua kajembe nikaenda kwa shamba. Nikiwa kwa shamba nikamwambia Mungu, hujawahi nihaibisha. Praise the name of the Lord. Na unasema ya kwamba sitawahi aibika hata leo, na kugojea nione kile utafanya. Nilisikia tu kasauti kameniambia, wakati huo nilikuwa na bike. Kasikia kasauti kameniambia, tokea kwa shamba, chukua baiskeli, enda Gachie. Gachie wale wanajua ni pande hii. Nikapita Ruda Estate, niko na baiskeli yangu, ninaenda Gachie. Kufanya nini sijui. Ni sauti imeniambia enda Gachie, enda Gachie. Na nimekwambia tukianza, the problem yetu ni kutosikia maagizo, maelekezo ambayo tunapewa na Bwana. Yaani unaanza kujiuliza, naenda Gachie kufanya nini? Unataka sasa Mungu akuelezee yote. Eh? Kama ni safari mnaenda, unataka kuambia hata kile kimepikwa huko mbele. Praise the name of the Lord. Tajira kaa ni kuri nyama angikinya kuu. Tajira kama mena pilau. Bwana asifiwe. Na Mungu amekwambia ufanye nini? Uende. Sasa nikaenda nikachukua bike yangu. Mimi tangu zamani napenda kutii Mungu. Nikachukua baiskeli yangu nikaenda. Wakati nilikuwa nimefika pale Nyali, sasa kuna roundabout iko hapo. Saa hii kuna roundabout kwa sababu ya hiyo barabara ilijengwa, hiyo iko hapo ya bypass. Hapo tu kwenye hiyo bypass pande hii kuna Nyali post ya polisi. Nilisikia kasauti kameniambia, saa hiyo nimeng'eng'ana na bike yangu naenda Gachie. Na sijui nimeenda Gachie kufanya nini. Na sasa ukiwa hapo unaona Gachie town ndio ile. Bwana asifiwe. Mimi nimeambiwa niende wapi? Gachie. Nilisikia tu sauti imeniambia toka kwa baiskeli, pita kando ya barabara na uende ukiangalia chini. Nikatoka juu ya baiskeli, nikaenda kando ya barabara, nikaenda nikiangalia chini. Kuangalia chini nikaona 500. Ilikuwa Saturday. Amen. Nikachukua 500. Kuangalia mbele nikaona 50 bob. Nikachukua 50 bob. Kuangalia mbele sikuona ingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama ni wewe ungeenda Gachie. Nilikalia baiskeli yangu nikarudi Runda. Bwana asifiwe. Nilirudi bio. Nikaenda nikamwelezea ndugu yangu vile Mungu amefanya na nikamwambia chini nimerokota 550. Na haja nikwambia kuna mtu mkali kama ukiwa anajaa, alafu upate chakula mtu aseme ni yake. Hiyo pesa nilichukua nikasema mtu aniambie kuna pesa yake amepoteza. Hii ni ya Kenya, si ya mtu. Bwana asifiwe. Amen. Hii ni ya Kenya, si ya mtu. Nilichukua hiyo 550, kaenda nikamwambia vile Mungu amefanya na nikamwambia enda ununue unga na ununue nyama tukule, ndio ujue kuna Mungu. Mpaka wa leo huyo mtu anamwabudu Mungu wangu. Praise the name of the Lord.
My friend, it is very good kukumbuka umetoka wapi na Mungu. Mungu ashafanya nini katika maisha yako? Unamjua Mungu wako kivipi? Maana sisi wote tuna Mungu, lakini hatuna Mungu ambaye ametoshana. Kila mtu ana Mungu kivyake. Praise the name of the Lord. Ili nikuje hapa, maana nataka twende kwa 2 Corinthians chapter 1. 2 Corinthians chapter 1. Ili nisome hapa, nataka nikuambie tena testimony nyingine. Wakati nilikuwa nataka kuoa, nilivutwa kazi na sikuwa nimeenda kupeleka mahali. Amen. This is my testimony. Na mimi kile kinafanya niliroke katika maisha ama niwe yule wale watu wanasikiaga kuna mahali panaitagwa evergreen. Mshaisikia? Evergreen, Thika green, hauwezi ukakosa green. Mimi ili nipate hiyo green ya maisha, maana mimi nakuaga evergreen, hata kuwe namna gani, mi huwezi nikausha na shetani hawezi nikausha. Praise the name of the Lord. Mi nakuaga evergreen. Praise the name of the Lord. Sasa hii green ilipatikana namna gani? Ushuhuda huu ndio niweze kuingia hapa. Nilipofutwa kazi na nikakosa pesa za kwenda kwa kina msichana, na nilikuwa kanisa kubwa sana wakati kanisa la Maximum Miracle Center, na kanisa la Maximum tulikuwa washirika kama 5,000, na mimi nilikuwa mmoja wa washirika wale ambao hawajulikani. Na ikafika wakati wangu wa harusi. Sasa sina chochote kwa kina msichana, sina pesa ya kupeleka, sina pesa ya kufanya harusi. Amen. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa ninaenda lunch hour CFF pale. Wakati huo CFF ilikuwa pale Siba Center hapo, kwa nyumba ingine iko hapo, sijui inaitwa Menengai, hapo chini ilikuanga hapo. Tulikuwa tunaenda hapo lunch hour. Sasa kuna mzee nilikuwa ninaona huko kwa kanisa hiyo, sijui bado maana sijui kama bado yupo, lakini alikuanga huko. Mzee ambaye alikuwa mzee, alafu alikuwa mzee ambaye ni mnene. Na kila wakati mimi nilikuwa namuona na mafunguo nyingi, na alikuwa anakaa pale kwa mlango pale nyuma. Lakini huyo mzee alikuwa na funguo nyingi wewe. Nafikiri alikuwa anafungua chochote kiko huko kinafaa kufunguliwa. Yeye ndiye alikuwa anabeba hizo funguo. Bwana asifiwe. Na kupatia testimony yangu. Sasa nilimwambia Mungu hivi, Mungu, kama utanisaidia kwa harusi yangu, mimi kwa church nitakuwa nakaa mbele na nitakuhubiri milele. Na nilikuwa kijana. Alafu nikamwambia kama hautanisaidia nikose nguvu za kufanya harusi na niwe nimeshindwa na haya mambo ya kuoa vile ninavyotaka na njia ya harusi, sitakuacha, lakini nitakuwa kama huyo mzee wa CFF. Bwana asifiwe. Kamwambia Mungu nitakuwa ninakaa kule nyuma. Na huyo mzee sijawahi muona akitoa testimony. Huyo mzee si kumuona akihubiri. Huyo mzee hatakuwa na mambo na watu, hata salamu hakuna. Yeye anakaa tu kwa kiti yake hivyo. Lakini kukisemekana ya kwamba yani kuna kitu inataka kutolewa, unaona anachomoka na funguo zake. Nikaambia Mungu, mimi ni ile kanisa nitaenda, ni mimi nitakuwa ninafungua mpaka choo za huko. Amen. Takuwa mzee wa mafunguo, kwa maana mambo yako sitawaiongea, lakini kazi yako nitaifanyia nyuma kabisa ya church. Praise the name of the Lord. Lakini nikamwambia Mungu, if nitakuona nitakutumikia milele na nitasema unaweza, hata wakati mambo yamekuwa mazito nitawaambia watu unaweza. Bwana asifiwe. Tulipoagana hivyo na Mungu, nataka nikwambie Mungu alijitolea. Nasikiaga kujitolea. Watu walikuwa nakuja kwa harusi yangu nikipanga, mtu ananiambia, kama kuna pasta mwingine aliniambia, anaitwa Pasta Waweru, kaniambia, Mûirûrî, tangu ukuwe kijana nimekutafutia kosa, sijawahi kuona na jambo lolote na sijawahi sikia lolote ambalo linahaibisha salvation. Akaniambia kwamba wakati utataka kufanya harusi, saa hiyo hajui naipanga, ni vile sina chochote, sijatamka. Kaniambia wakati wa harusi yako mimi nitanunua mchele yote ambayo itatakikana huko. Nikamwambia pastor, mpaka nikitaka 100 kg, akaniambia yes, hata kama ni 200 nitanunua. Harusi imeanza kujipanga. Praise the name of the Lord. Mzee mwingine naye Alikuanga wa kanisa la PCA, naye akakuja akaniambia kwamba soda yote ya harusi yako ni mimi nitanunua. Amen. Ni muranyita. Mwingine akakuja akaniambia kwamba vitu zote za soko ni mimi nitaleta. Mwingine akakuja akaniambia nguo yako na kiatu ni mimi nanunua. Kitu ambacho kilinishidia ni shati. Na shati nayo mzee mmoja ambaye alikuwa hapo, nikasema ya kwamba katikati ya wazee ambao walikuwa napanga harusi yangu, kaambia hivi vitu zingine Mungu amenipatia. Saa hiyo sina chochote. Mimi nakwambia kwa harusi yangu mpaka hadi kachifu nilinunuliwa na watu. Bwana asifiwe. Shetani alikuwa ameamua hiyo siifanyi, na mimi nikamwambia hii naifanya. Amen. Bwana asifiwe. Wapendwa, una imagine mpaka nafanya harusi na sina nyumba ya kupeleka mbibi. Amen. Nilikuwa kwa harusi bila kujua jioni itaenda wapi. Imani ya kichaa. Lakini nikiwa pale Mungu alinisaidia kwa kila kitu. Huyo pastor, huyo mtu ambaye alisikia nikisema hivyo, saa hii ni pastor wa kanisa la Full Gospel, kaniambia kwamba Mungu amenisaidia, nitakupatia shati yangu ambayo iko hapo, sijaivaa sana na ni poa sana ya white. Amen. Huyo pastor akanipa hiyo shati, wakati huo hakuwa pastor, akanipatia hiyo shati, ndio nilifanya harusi nayo. Mimi nilifanya harusi na shati ambayo imevaliwa na mtu mwingine. Tuko pamoja? There is God in heaven. Hallelujah. Mungu alinisaidia. My brother kuna mahali alikuwa anafanya kazi, naye akaniambia boss wake amemwambia, wakati huo ndio alikuwa amesimamia port ya Mombasa, huyo boss wake kasema kuna gari ameimport na imefika, na akamwambia nisikia ndugu yako anafanya harusi. Akamwambia mwambie asisumbuke na gari, nitambeba na hii yangu. Amen. Gari mpya haikuwa imebeba watu wengine, ilinibeba mimi na bibi yangu. Alafu akasema ya kwamba picha waambiwa atakuja kupigiwa kwangu. Tulienda picha Runda. Kufika Runda nikapata ameweka viti huko, ameweka tuhema, ametutengenezea vitu za kukula. Oh my God. Harusi yangu ikimalizia ilikuwa ya mwana wa boss mkubwa sana. Praise the name of the Lord. Sasa ndio maana unanionaga mbele, na ndio maana unaonaga nikisema Mungu anaweza. Maana miaka kama 23 inaenda kuisha sasa, niliuona mkono wa Bwana ukiwa umenyoshwa juu ya mtu ambaye hakuwa na chochote, na Mungu akanifanikisha na akanisaidia. Bwana asifiwe. Mzee mmoja alitaka kuniaibisha, huyo tu alinipatia hiyo nguo, alitaka kuniaibisha. Sasa mimi nami nilienda nikachukua msichana ambaye ile kazi alikuwa nayo pesa haigetosha ya mambo yale alikuwa anahitaji. Kaenda kwa huyo mzee akamwambia nipatie shilingi 1,500, after harusi najua ya kwamba tutakurudishia. Siku ya Friday tukiamkia harusi niliwapata hapo komiti yote kama vile mmekaa. Huyo mzee alisimama akasema ya kwamba we na ujue huyu unaoa aliniitisha 1,500 kabla hamjaenda honeymoon, na ananiambia mbele ya watu, huto tubahasha ninafungua tuote hapo nitoe 1,500. Na mimi Mungu alikuwa amenisaidia. Imagine nikifika hapo, praise the name of the Lord. Kuna mtu ambaye tulikutana na anaishi hapa Runda, alikuwa na gari yake akaniona, tunajuana, kaniuliza Mûirûrî, hey, na uliniambia harusi ni ya lini? Nikamwambia ni ya Saturday ya kesho. Akaniambia kwa sababu sitakuja harusi yako maana ninaenda ng'ambo, wacha nikuachie zawadi yangu. Akanipatia 2000. Wakati huyu mzee alinifamia hivyo, nilimuuliza alikuitisha ngapi? Rudia tena. Kasema ni shilingi 1,500. Niliingia kwa mfuko nikamtolea 2000 mpya zimetoka Runda. Praise the name of the Lord. Na mimi mbele ya watu nikamwambia leta change. Hallelujah. Anayetaka kukuhaibisha atahaibika mwenyewe. Praise the name of the Lord. Nimwambia weka change hapa. Kaniambia unajua hata nikuongea tu singeitisha, siwezi fanya hivyo. Ati nifungue bahasha mbele ya, nikamwambia acha story. Leta change. Praise the name of the Lord. Amen. Na alisumbuka sana kutafuta change. Alitembea huo muji.
Akitafuta cheji ya 1000. Sasa hii ndio ninakwambia, I know my God very well. Najua kule tumetoka na yeye. Najua vile ashawahi nifanyia, najua vile anaweza akafanya. Je, wewe wamjua Mungu wako na njia gani? Ashafanya nini in your life? Ni kitu gani unaweza ukakumbuka kikafanya siku ya leo uambie shetani ya kwamba hata hii hali najua Baba atanisaidia. Praise the name of the Lord. Maana asha nitendea na asha nifanyia. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ninafanya tuwe na ushuhuda, hilo ni la kujipatia wewe mwenyewe ushindi. Jambo lingine ni kuambia watu kule ambako tumetoka na Bwana, tunawatia moyo, tunawatia nguvu. Na ningetaka tusome kuanzia verse 3. Verse 3. Ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja yote. Aha. Tuendelee. Yeye hutufariji katika taabu zetu, ili tuweze kuwafariji walio katika taabu yeyote kwa faraja ambayo sisi wenyewe tumepokea kutoka kwa Mungu. Angalia kitu kile kinafanya uweze kukeep record, uweze kuelewa yale mambo uliyopitia na kuyaweka ndani ya moyo wako. Paulo anasema ya kwamba wao walipopitia katika taabu, Mungu aliwafariji, ama Mungu alisimama na wao. Jambo lingine, Mungu aliwatia nguvu akina Paulo. Kwa nini aliwatia nguvu? Paulo anasema ya kwamba ni ili na sisi tuweze kuwatia nguvu nyinyi wakati mnapitia katika taabu, ama wakati mnapitia katika shida, ama wakati mnapitia katika majaribu. Kwa hivyo ulijaribiwa, praise the name of the Lord, ushinde hayo majaribu, kwa maana kuna mtu mwingine ambaye anapitia majaribu na anataka kutiwa nguvu na wewe. Mwathani arogocwo. Ũguo kũu ũragerera mũndũ wa Ngai, na kũu ũgereire na kũu wanagerera, Ngai nĩ arenda ndũkariganĩrwo. Haleluya. Hebu ambia mwenzako usiwahi sahau kule umepitia wewe. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa ũgereire. Mwathani arogocwo. Maana kuna mtu ambaye Mungu anataka mtie nguvu na mambo yako. Sio the Bible says. Ni Mûirûrî anasema. Mûirûrî amepita wapi? Mûirûrî ashawahi lala njaa. Mwathani arogocwo. Nisikia mtumishi mwingine akisema ya kwamba wacha kusumbuka na kule nimepata mali yangu, kama huu kusumbuka na kule nilipata shida yangu na tabu yangu. Akasema wacha kusumbuka na kile ninakula, kama huu kusumbuka wakati nilikuwa ninalala njaa. Praise the name of the Lord. Tiga gũthĩnio nĩ kĩrĩa ndĩrarĩa ũmũthĩ, angĩkorwo ndwathĩnĩkire hĩndĩ ĩrĩa ndararagĩra. Akauga tiga gũthĩnio nĩ kĩrĩa Ngai ahete ũmũthĩ, angĩkorwo rĩrĩa itarĩ kĩndũ gĩkĩ na rĩrĩa ndarĩ mathĩna-inĩ ndwathĩnĩkire. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Watu wa Mungu, yale mambo umepitia ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hayo ndiyo mambo Mungu anataka uyashike, uweze kutia watu wengine nguvu nayo. Bwana apewe sifa. Hapa kuna watu ambao washawahi nipata, na nikisikia vile wameongea, Bwana asifiwe, ninawaarifa kwa mtu fulani ambaye ninajua akifika kwa huyo mtu atatiwa nguvu. Na haswa sana mtu kama mzee Waithaka, tunafanya kazi na yeye sana, maana Waithaka ni mzuri kwa kukumbuka kule amepitia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna dada alikuja hapa kaweza kuniambia mambo yake, shida zake nyingi. Nilimtuma kwa minister Karemi. Karemi shinesa ikutumia wamama kadhaa. Bwana asifiwe. Kwanza single mothers wengi ninawatuma kwa Karemi. Mwingine alituletea mambo hapa, alikuwa ametoka mpaka Tanzania. Niliita ticha. Ticha alimuongelesha hapa. Bwana asifiwe. Alirudi kwake bio. Mwathani arogocwo. Na saa hii amebarikiwa kwa sababu ya nini? Ya ticha, yale maneno alimuongelesha na akamwambia kule ametoka na mahali amefika. My friend, praise the name of the Lord. Wengine wanakuja ninawalivaa kule kwa Pastor Maggie Nawaambia enda kwa ile ofisi, ama ninaita Pastor Magi namwambia shika huyu mtu enda na yeye, maana nimejua ya kwamba ule ushuhuda pastor ako nao huo tu, hata bila maombi. Praise the name of the Lord. Huyo mtu ashatokea, huyo mtu atatokea. My friend, ni vizuri sana ujue ya kwamba taabu ulioipitia ina kusudi, Mungu ana sababu nayo. Yale mambo uliyopitia Mungu ana sababu nayo. Mwathani arogocwo. Amen. Wakati mmoja kuna pastor, leo ni apostle, akaja akaniambia kwamba kuna kanzura fulani walikuwa nakuja kwa Inooro zamani. Kaniambia atakagi kuwasikiza hiyo kipindi, kama unaweza kumbuka, sijui kama kuna mtu alikuwa amesikia kipindi ilikuwa inaitwa ya Hutia Mundu. Wale walikuwa nasikiza labda Inooro. Hutia Mundu. Kuna mtu ashaisikia? Ah, unajua mengi kama ulishasikia hiyo. Sasa huyu hawa counselors walikuwa nakuja, walikuwa naongea kuhusu familia na walikuwa naongea kinaga ubanga. Amen. Bwana asifiwe. Hapa leo tuko na counselor, Pastor Lusa kwa hapa. Amen. Hebu inua mkono huyo dada. Bwana asifiwe. Na masomo yao inasemanga ya kwamba ita kitu na jina yake. Usipenye, usiende hivi ama uende hivi. Counselor anaongea pa. Lakini mimi kwa sababu sasa ya anointing, mimi Bible imenikataza. Kuna maneno Pastor Rusi anaweza ongea, mimi sifai kuongea kwa sababu neno linanikataza. Kwanza ukitiwa mafuta ya bishop, kuna vitu hufai kutamka tu hivyo, unafaa kulinda ulimi wako sana. Praise the name of the Lord. Lakini yeye na wainjilisti hao wanaweza tamka. Bwana asifiwe. Ndio maana, oh my God, praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini sasa ukifika kiwango changu unafaa kulinda kinywa chako. Lakini kanzura anaongea yote. Sasa huyo kanzura alikuwa anaongea pa pa pa. Amen. Na kuna mtu alikuwa nisikia wakati mmoja kuna mtu alimwandikia message akamwambia kwamba mnaongea kwa Kikuyu inaitwa waganu, ni waganu mutheri. Nisikia huyo pastor, hata ni pastor, ni leo hii ni bishop na alifanyika akibishop, mnaweza mkamkumbuka nikisema hivyo. Alisema ya kwamba kwani watoto hawajalala? Si ni mtoto anaongea. Mtoto ndiye anatuma message. Kwa maana kama ni mtu mzima anafaa aelewe haya ni mambo ya watu wazima, tunaongea na tunaongea vile kulivyo. Sasa huyo bishop pastor alikuja akaniambia kwamba mimi sitakagi kusikiza hawa watu, maana wanaongea matope, wanaongea vibaya. Praise the name of the Lord. Na akaniambia kwamba hawa watu ni kama maraya vile wanaongea. Nikamwambia ni vizuri kusikiza malaya akiongea, ndio ukuje kusaidia malaya atakayeokoka akuulize neno la umalaya. Tuko pamoja? Ni mbona nitore ndauga? Amen. Nikamwambia enda uwasikilize hiyo maneno, weka ndani yako siku moja, kwa maana wewe ni pastor, itakuja kusaidia. Kuna maraya atakuja aokoke, na huyo maraya kuna mambo atakuuliza ushindwe na kumjibu kama huko umesikia counseling kama hizo. Kamwambia enda usikize ndugu yangu, itakusaidia. Hata si tunasikiza, sio kwa sababu tunataka sana, ni kwa sababu ya wale watu Mungu ameweka chini yetu. Unajua hata vitabu zingine tunasoma, hata ingine nilikuwa namuonyesha Waithaka. Amen. Tunasoma vitabu zingine si kupenda kwetu, ni kwa ajili ya wale watu ambao Mungu analeta katika maisha yetu. Maana wengine ni magumu sana na wengine ni wagumu sana. Praise the name of the Lord. Hello? Nisikia waelimu akisema huyu yule bishop pastor wetu ama reverend eti ya kwamba watu wamefanya harusi kwake. Amen. Na kwa sababu alikuwa wa madhabahu akawapatia pesa waende honeymoon Mombasa. Walienda 2 weeks. After 2 weeks walikuja. Si watu wanaalikwa kwa madhabahu ndio wakaribishwe. Wakakuja. Ndugu ndiye alianza na testimony. Kasema, wapendwa, we thank God. 2 weeks kitanda moja na dada. Amen. Na akasema ya kwamba lakini nataka niwaambie Tumeshinda roho ya tamaa. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba hiyo roho ilikuwa inakuja na inakuja na nguvu sana, lakini Mungu ametusaidia for the 2 good 2 weeks tumerudi tukiwa hori, tukumu na heshima kwa Mungu. Naye dada saa hiyo anasema yes, it is true. Bwana asifiwe. Sasa utasoma kitabu wewe. Bwana asifiwe. Dada, watu walicheka sana kwa church, na wao wanaona vile wameshinda hiyo roho ya tamaa. Huh? Sasa dada alipotoa ushuhuda naye akasema ya kwamba na ni kweli, hiyo roho kama sio Mungu ingetushinda. Wapendwa, tumeita Mungu mpaka akaitika. Na ni after marriage 2 weeks Mombasa, na wamelipiwa. Wanaenda wanakula wanakunywa, wanaenda wanaogelea, wanarudi kwa room kupambana na ile roho. Amen. Mtumishi wa Mungu ilibidi aite wale best couple wao. Sasa akawaambia mtarudi Mombasa na mtarudi na wao. Mwende muwaonyeshe ile vile roho hiyo inashindwa life, maana hawa hawajui chochote. Bwana asifiwe. Sasa walienda na best wao. Kaenda wakalipa ile room ya nyumba ya double. Hallelujah. Kaambiwa sasa tunataka tuwaonyeshe hiyo roho vile inashindwa. Sasa mnataka niendelee kutoka hapo? Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo mambo mengine tunafaa kuyaelewa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wale watu ambao Mungu anatupatia. Kwa hivyo ni vizuri sana. Sasa nilikuwa nakwambia hivi, ndugu yule pastor. Haya. Kukaja mtu kutoka Koinange, hayuko mbali, hata labda ananisikia, maana naongea ukweli mtupu. Najua anatufuatilia. Bwana asifiwe. Dada alikuja kutoka huko Koinange, akakuja akaokoka kwake. Alipookoka kaanza kumwambia vile wanafanyaga Koinange. Pastor alikuwa anafungua macho hivi, anapanua mdomo. Amen. Amen. Dada akaendelea kumpatia hiyo mambo vile huko kunaendelea, vile kunaendelea. Pastor analikira, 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 akilikira kwa ofisi alipata amehagi mtu. Bwana asifiwe. Akahagi yule msichana na akaanza kumbusu. Waliokolewa na bibi yake, maana bibi yake hakuwa karibu na anasikia roho. Roho akamwambia funga duka mara moja, kimbia, mume wako yuko karibu kuanguka kwa majaribu. Aliwapata saa ile wanatoa jasho. Amen. Muthuri amumunyitwo ona ndararika ni pastor. Arauga hu? Ha? Bwana asifiwe. Hebu salimia mwenzako mwambie how are you? Praise the name of the Lord. Lazima uelewe mambo mengine. Praise the name of the Lord. Lazima uwe na testimony ya kule umetoka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo majaribu mengine na mambo mengine tunayapitia ili tukaweze kuwasaidia wengine wanaopitia katika majaribu na kumwambia mtu ya kwamba we usipite hapo. Siku moja niliokolewa na brother mmoja, nikaenda kwa sister mmoja kutembea hapa tu Githogoro, na huyo brother sijui alisaidiwa na Mungu, na huyo dada alikuwa na one room amegawanyisha tu na kitambaa, na alikuwa anaambia wale watu wengine tukitembea kwake na wana youth, anawaambia kwamba mimi Mûirûrî tu ndiye naweza sema asitoke, lakini nyinyi wengine wote mtoke nibadilishe nguo. Mimi nilikuwa nakaa kama father. Bwana asifiwe. Alafu anatoka, mimi nakaa tu hapo kwa TV, anabadilisha nguo, alafu anatoka, tunaenda Ngai. Amen. Siku moja huyo brother akaniuliza, na ukienda kwa huyo dada anafanyanga nini na nini? Kamwambia kwamba mara nyingi naonaga akikaakaa ananiambia nimuachilie aende aoge alafu akuje. Bwana asifiwe. Na mimi niko hapo tu. Amen. Na mimi niko hapo tu. Anaingia na hapo kwa maleso, anafaa tawelo yake. Amen. Anatoka anaenda anaoga, alafu anakuja anachange nguo zake na tunaenda ushirika. Na Yesu anabaki akiwa Bwana.
Siku moja huyo ndugu akaniuliza, "We, kwani unakuwaga mjinga namna gani?" Nikamuuliza, kwa nini? Amen. Sasa vile alinielezea ndio niliona ya kwamba ninatesa huyu dada bila mimi kujua. Na akaniambia kwamba usipobadilika wewe hautamalizia na wokovu vizuri. Wachana na kuingia kwa nyumba za wadada. Bwana asifiwe. Amen. Na huyo ndugu aliniokoa. Leo hii ninakumbukaga, na ndio maana ninaambiaga vijana don't, don't, kwa sababu nilijua na nilielewa. Alinielezea mengi sana kuhusu wadada, na akaniambia kwamba ukiona hivi, ukiona hivi, ukiona hivi, tafadhali okolewa na miguu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo majaribu yenye uliyapitia yanafaa yatie mtu mwingine nguvu. Hata kabla hujamuombea, mwambie kule mmetoka. Mwambie kule mmetoka. Tulienda siku moja kushuhudia, kila mtu ashuhudie pain yake kule umetoka na yale umeshapatana nayo. Tukaanza kushuhudia. Mimi nilipowaelezea watu, tulikuwa vijana ambao tunapendana na tukasema hiyo ni siku ya kushare kule umetoka, tunataka tukujue. Niliposhare yangu walilia sana, walilia wote na wakaniambia pole na wakaniombea. Huyu mwingine akashare yake. Watatu alipoanza kushare, yeye alianza na kulia. Katuambia, mmenikumbusha mbali sana. Tuambia kwamba mimi baba yangu alikuwa mgonjwa, na wakati ambao baba yangu aligojeka sana, wakati baba yangu alikufa, siku hiyo tu kabla hatujatoka kumweka, naye sister yangu akafa. Halo? Siku moja. Kutoka hapo familia ya baba ikasema hatazikwa huko na msichana wake. Kukaanza vita. Akaanza kutuelezea yale mambo walipitia. Sisi wote kila mtu alikuwa anafanya machozi hivi. Unajua ile ya kulia na style. Eh? Machozi unaipanguzia na huko ndani hivyo. Eh? Hivyo. Bwana asifiwe. Dada alipoendelea, tulipata wote sasa hakuna hivi. Ulianza kusikia mmoja amesema saa hiyo ingine wote tulikuwa nyumba mzima tulilia. Bwana asifiwe. Tukashika huyo mtu tukamtia nguvu, tukamwambia pole, tukaombea jamii yao, tukakemea mapepo, tukaona huyu. Sisi hatukuwa na shida, shida ilikuwa kwa kina nani? Kwa kina huyu. Praise the name of the Lord. Na kutoka hiyo siku tukajua ya kwamba sisi tulipitia kidogo, huyu ndiye alipitia mingi. Tukaacha kulia, tukaanza kumuombea yeye. Na tulimuombea, leo hii amebarikiwa, ameolewa na pastor. Ana wako hapa Machakos, wanahubiri Machakos. Praise the name of the Lord. My friend, kule umepitia ni ushuhuda kwako na ni nguvu kwako, na pia ni neno la kutia mwingine nguvu. Mwathani arogocwo. Hata kule unapitia leo. Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwambie hata yale unapitia leo, weka record. Amen. Yatatia mtu nguvu kesho na mwaka ujao. Wewe ni mtu wa maana sana. Wengine Mungu anawaprepare kwa sababu Mungu atawatumia kwa nchi za mbali sana. Jana tulikuwa na mtu ni jana ya. Tulikuwa tunaongea na mtu ako nje ya Kenya, alikuwa mshirika wa hii church. Ndiye alituletea ule mlango uko pale, hizi dirisha zote ndiye alitengeneza. Huyo mtu akaniambia kwamba Bishop, nimekaa nikaona ya kwamba nikwambie tu uambie huyo Mungu anigawie mafuta yako. Bwana asifiwe. Nasikia sasa kutumikia Mungu. Licha ya kuwa nafanya kazi, I want to serve your God. Praise the name of the Lord. Kamwambia kwamba hii utapokea. Tukaomba na yeye. Amen. Tukaomba na yeye akapokea mafuta. Juzi akaniambia kuna anointing oil niiombee, nikaiombea. After kuombea, kaniambia kuna mtu ambaye ako na shida fulani. Nikamwambia nenda umpake hayo mafuta na umwambie ABCD. Wewe sasa uko na anointing. Enda na hiyo anointing. Hey, alienda na hiyo anointing.
Hiyo hiyo siku alimpaka mafuta, muujiza ukatendeka kwa huyo mtu. Amen. Sasa alikuwa amefurahi, ananiambia, "Guy, imagine mafuta ilianza kufanya kazi." Bwana asifiwe. Kamwambia na bado itafanya. Kaniambia bado kuna mtu mwingine anamwambia kwamba ni mgonjwa wa mguu. Nikamwambia sasa mnene uponyaji, na umwambie kuanzia sasa mguu upone. Akamuombea, kumuombea kesho yake akamwambia kwamba mguu uliponiombea ulipona hapo hapo. Praise the name of the Lord. Alipopona mguu akamwambia, hey, wewe ni mtumishi wa Bwana, sasa niambie yale yote Mungu anaongea kunihusu. Bwana asifiwe. Hapo kwa sababu hajafunguka masikio, akanipigia simu akaniambia, Bishop, hebu niambie huyu mama Mungu anasemaje kumuhusu, kwa sababu eri ya uponyaji alipona, lakini eri ya kusema vile Bwana anasema hajaniambia kitu. Nikamwambia na mimi Mungu ameniambia kitu. Kamwambia vile Mungu amesema. Akaenda akaambia huyo dada, dada akasema surely hiyo ni ukweli wote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yale aliyoyapitia na vile aliona Mungu akifanya kazi kwa ajili yake, hata yeye ametamani wengine wamjue Mungu kumpitia, kwa sababu mimi siko ng'ambo, lakini yeye ako ng'ambo. Aliniambia kwamba Mungu wa Bishop Mûirûrî lazima ajulikane. Amen. Na akaniambia kabla ya ukuje, maana ninaenda hivi karibuni, kabla ya ukuje nataka watu wajue ni nani huyu anakuja. Tumukumie Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu jipatie high five wewe mwenyewe. Sema ninaenda mbali. Praise the name of the Lord. Unaenda mbali na kule unapitia, usishangae. Amen. Usishangae. Mungu ana sababu. Amen. Kile umekosa Mungu ana sababu. Hallelujah. Yale yote umepitia Mungu ana sababu. Jambo langu ni usisahau, maana kuna mtu Mungu anataka uende ukatie nguvu na hiyo testimony. Hello? Yeah, our testimony ndizo zimebeba upako, ndizo zimebeba anointing. Bwana asifiwe. Mimi kwangu nimalize na hiyo, sionagi mlima na sionagi jambo gumu, kwa sababu hii miaka niko nayo saa hii naenda kugonga 50. Hii miaka niko nayo, yule Mungu nimeona akifanya kazi, sionagi mlima hawezi bomoa. Naonanga tu anafaa apewe ruhusa abomoe. Praise the name of the Lord. Yaani huu hajabomoa maana hajapewa ruhusa. Anafaa tu aambiwe Mungu fanya hii kazi, aingie kwa kazi. Hiyo kitu ni rahisi sana. Inafaa tu apewe nafasi, ataifanya. Praise the name of the Lord. I know my God. Najua vile anaweza akafanya. Please usisahau. Kuna wakati ulikuwa njaa, lakini Mungu alitenda tu muujiza ukakula. Usisahau. Kuna wakati ulikuwa very down, lakini Mungu alifanya kitu akainua moyo wako. Bwana asifiwe. Usisahau kuna mtu Mungu alitumia kwa ajili ya maisha yako siku fulani. Huyo mtu Mungu alitumia bado yupo. Anaweza akawa Mungu atatumia huyo, lakini Mungu yuna mtu mwingine. Mwathani arogocwo. Sasa kuna jambo lilikuwa nimesukuma sana mwaka huu wote, mwaka huu wote lilikuwa limenisukuma sana, na singeambia watu, lakini linanitesa, linanisumbua. Amen. Kila mwezi nalilia Bwana, naandika mahali, namwambia Jehova kuja, lakini juzi Mungu alinitendea. Praise the name of the Lord. Sasa after kutenda ndio nilikuwa natolea watu wengine kadhaa ushuhuda, nikawaambia kwamba kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Na ilikuwa ni deni, ni mahali nilikuwa na deni ilikuwa ya 1.8. 1.8. We, praise the name of the Lord. Alafu ikifika tarehe kama 5 hivi unaona simu. Hello, uliokuwa mũtungatĩri. Na ni simu ya nani? Ya mdeni wako. Ũrĩ okuo mũndũ wa Ngai. Na o mweri 5 noguo arakũria kana ũrĩ okuo. Ndaroria thikũ ici ingĩ, lakini tarehe 5 si anakuambia hivyo ndio ukubu? Na kumwambia bado niko na ninakuja nigoje. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine ninakosa chochote cha kumpelekea. Nampigia namwambia, woi, this month imekauka. Nikajaribu kuuza mpaka ile gari yangu ingine.
There is time nilikuwa ninaambia Waithaka anitafutie mnunuzi, na sikuwa namwambia ni nini, ni nilipe deni. Bwana asifiwe. Mungu aka make sure hiyo gari imeharibika isiuzwe. Lakini sasa kwa sababu deni iliisha, Waithaka gari itaamuka. Bwana asifiwe. Iliharibika isiuzwe, maana ilikuwa kwa soko, nilikuwa naiuza. Hata Pastor Magi alikuwa amenipatia mtu. Tulikosania kitu kidogo, nikamwambia aongezee. Na yote nilikuwa nataka nipeleke kwa hiyo deni. Na siwezi ambia mtu, siwezi ambia washirika. Najua kuna mambo yanafinya tu pasta, yanafinya mchungaji. Mkituona si ya kwamba tunakuaga hatuna mambo yanatufinya, hata za zingine vidonda zetu zinamwaga damu. Amen. Lakini kwanza tunashughulika kidonda chako ambacho hata kimekauka, tunashughulikia. Chetu kinamwaga damu, tunabaki tukililia Mungu. But there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Walio na madeni Mungu awasaidie kulipa. Mungu awalipie kama vile alinilipia. Hallelujah. Mungu anastahili sifa na utukufu. Na ni mwema huyu tunayemwabudu. Kwa hivyo naomba ya kwamba usiwahi sahau yale amekutendea, usisahau yale amekutendea, usisahau. Na kuna mwimbaji aliimba akasema kwamba yale umenitendea Bwana siwezi sahau, kwa yale umenitendea Baba siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Hebu tuimbe na wewe. Yale umenitendea Baba kusahau, kwa kuwa yote kwangu. Yale umenitendea Baba siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Baba siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Baba siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale amekutendea usisahau, yale amekutendea usisahau, yale amenitendea sitasahau, yale amenitendea sitasahau, yale amekutendea usisahau, yale amekutendea usisahau, yale amenitendea sitasahau, yale amenitendea
Sitasahau.
Yale umenitendea Baba siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu
ni ushuhuda.
Yale umenitendea Baba siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu
ni ushuhuda.
Yale umenitendea Baba
siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea sitasahau, yale umenitendea sitasahau, yale umenitendea sitasahau, yale umenitendea
sitasahau,
yale amekutendea usisahau, yale amekutendea usisahau, yale amekutendea usisahau, yale amekutendea,
usisahau,
yale amenitendea sitasahau, yale amenitendea sitasahau. Yes, amen. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la siku ya leo, usiwahi sahau. Nimalize. David wakati ambao alimuona Goliath na akaambiwa ya kwamba wewe huwezi kwa sababu wewe ni kijana, alimwambia Mfalme Sauli, wewe haunijui, uko na testimony ya huyu mtu tu, lakini yangu hau. Wacha nikwambie who I am. Praise the name of the Lord. Oh, oh, I know who I am. Oh, oh,
I know who I am.
Oh, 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 I know who I am. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alimwambia I know. Wacha nikwambie who I am. Maana wewe hujui.
Kamwambia, wakati nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu, kulitokea dubu na alikuwa anataka kukula kondoo. Nilishika yeye, nikafamia, nikalalua na nikaokoa kondoo. Praise the name of the Lord. Kamwambia sio hiyo tu testimony, niko na ingine. Simba tena akatokea, hata huyo nilimlalua, nikaponyoa kondoo ya baba yangu. Amen. Na nikamuua simba. Kamwambia huyo Mungu aliyenisaidia kuua simba na dubu atanisaidia kuua hata huyu Mfilisti. Praise the name of the Lord. My friend, jua kule umetoka. Victory yako iko hapo karibu na wewe. Inafaa tuanze kushuhudia kule umetoka, vile Mungu ametenda. Amen. Na tena hilo jambo litainua your faith. Your faith haitakuwa down tena. Unapokumbuka matendo ya Bwana in your life, lazima imani yako inuke tena in the name of Jesus. Inamisha uso ujiombe. Baba, ni asante kwa sababu ya mchana wa leo. Neema yako na itutoshe, tusaidie kuyakumbuka yale tumepitia, ndio tukaweze kuwatia nguvu wengine wanaopitia kama sisi. Bwana wa majeshi, Mungu, tunajua ni sisi tumetokea, wengine wako ndani ya yale mambo, na tunakushukuru sana kwa sababu tulipokuwa tunapitia ulitutia nguvu na ulituma wengine wakaja wakatutia nguvu, ndio maana Bwana tukaweza kuchomoka. Leo hii kuna mambo hata sisi tunapitia, na tunaamini uliyetusaidia miaka iliyopita na miezi iliyopita, even now my God utatusaidia na utatukirimia neema ya kushinda haya, na tutatokea na victory mpaka na sisi Bwana tutalisifu jina lako pamoja na watu wako. Waponye watu kwa maana ushaponya, bariki maana ushabariki, inua kwa maana ushainua, tenda kwa sababu ushatenda. Baba, wewe ni Mungu tunayekujua kwa matendo, tunayekujua kwa matendo. Baba, ni asante sana kwa yale ambayo umetenda na yale unatenda na yale utatenda. Tukufu ni wako na heshima na sifa. Wabariki watu wako na uwatende mema Baba, waonekanie, wachomoe katika hizi hali, ili wakasifu na wakalinue jina lako. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Useme amen.